Kwa mujibu wa shirika la kimataifa la ufadhili wa maendeleo ya kilimo IFAD, wakulima wadogo katika nchi zinazoendelea ni takriban nusu bilioni, wakizalisha chakula kwa watu wanaofikia bilioni 2, ikiwa ni karibu asilimia 80 ya chakula kinachozalishwa kusini mwa jangwa la Sahara. Sababu hii ni miongoni mwa mambo yanayoifanya IFAD kuamini upo umuhimu mkubwa kuwekeza nguvu katika jitihada za kujenga uhimilivu kwa wazalishaji wadogo wakiwemo wakulima. Tajiel Urio ni mtaalamu wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na mazingira. Anasema kundi hilo linakutana na athari za mabadiliko hayo moja kwa moja, mathalan ukame au mafuriko, na hivyo kuathiri pakubwa shughuli zao. Kuwapa ujuzi wa namna ya kutekeleza kazi zao licha ya uwepo wa athari hizi ndiyo hasa njia muhimu kwa sasa.
La msingi kabisa ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia wakulima kwa fedha, kwa teknolojia, kiutaalamu, ni namna gani wanaweza wakafanya kilimo pasipo kutegemea mvua, kwa sababu kama tulivyoona awali kwamba wanategemea mvua ndio wafanye kilimo chao, wafanye shughuli zao za ufugaji na nyinginezo. Kwa hiyo tunahitaji kuwasaidia kiteknolojia na kifedha kwa namna yote ile, wawe wanafanya kilimo hata kisiwe labda kwa kiasi kikubwa sana, lakini kwa kulingana na namna ambavyo kinaweza kusaidia uchumi wao, wakafanya kilimo cha umwagiliaji au cha matone.
Ni wasaa sasa kwa mataifa yaliyoendelea kutimiza ahadi za kuwezesha jitihada za kuokoa mazingira. Profesa Amos Majule ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mwenyekiti wa Kigoda cha Mazingira. Anasema changamoto kubwa ni rasilimali fedha. Kwa Tanzania, kazi ya kuandaa mipango ya kukabili uharibifu wa mazingira na athari za mabadiliko ya tabia nchi imekamilika kwa kushirikisha wadau mbalimbali na kuwasilishwa serikalini.
Tulikuwa tumefanya utafiti sehemu nyingi sana za kuweza kubaini ni maeneo gani ambayo yameathirika na mabadiliko ya tabia nchi na ni mambo gani yafanyike. Taarifa zimetolewa, zimeenda serikalini, wizarani, kwenye sekta mbalimbali, na kumekuwa na juhudi zimeanza kama Tanzania kuweza kubaini njia mbadala za kuendana au kukabiliana na mabadiliko tabia nchi.
Hata hivyo, bado wadau wa mazingira wanaona mkutano wa COP26 ambao ulibeba matumaini ya washirika wengi na dunia kwa ujumla haukutoa majawabu katika masuala makubwa yaliyotarajiwa, ikiwemo utolewaji wa fedha ya kukabili mabadiliko ya tabia nchi kutoka kwa mataifa yaliyopiga hatua kimaendeleo, hali inayotoa mwanga hafifu kuelekea kutimiza makubaliano ya Paris, ikiwemo kuzuia ongezeko la joto chini ya sentigrade 1.5.
Lakini pia mkutano huu wa kuweza kufikia mwafaka katika masuala mazima ya upotevu na uharibifu wa mali ambazo zinasababishwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kiwango kikubwa nchi za Kiafrika, Tanzania pia tukiwepo, hatukupendezwa na hatua hizi, hasa ukihusisha na yale yote ambayo viongozi waliweza kuongea katika siku mbili za kwanza na matarajio makubwa ambayo wananchi lakini wadau mbalimbali waliweza kuweka ndani ya mkutano huu.
Kuendelea kwa majadiliano juu ya masuala ya mazingira na udhibiti wa uharibifu wake kunatajwa na wadau hawa kama njia mojawapo inayopaswa kuendelezwa. Lakini utashi wa kisiasa katika kutekeleza makubaliano hasa yale ya Paris nalo ni jambo lingine ambalo kwa sehemu kubwa ndiyo hasa linashikilia mustakabali wa mazingira na ustawi wake. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.